Buda. Buda, sinaongea na wewe ndugu yangu. Sasa mbona unakuwa na mawazo rafiki yangu? Hebu punguza mawazo. Tangia shemeji ametutoka basi unakuwa na mawazo, unakuwa ueleweki, eh? Hebu achana hayo mambo. Hebu tupia kule kwa sababu Mungu ndiye alopanga na Mungu ndiye anachukua. Hebu achana hayo mawazo. Wewe mtoto wa kiume huyu. Oh.
Shabax, Ujua Rose ni mwanamke wa kipekee sana. Ni mwanamke ambaye nilitokea kumpenda sana. Yaani Rose ni mwanamke ambaye alikuwa ananivumilia mimi kwa kila hali, kwenye shida, kwenye raha. Yaani mimi nikikaa na Rose najisikia amani, najisikia raha. Ambaye mwanamke anajua shida ni nini. Anajua thamani ya upendo, anajua utu ni nini. Lakini kupata mwanamke wa design sasa hivi ni ngumu, yaani ni ngumu, ni ngumu Shabax.
Hivi una uhakika kweli shemeji ametutoka? Kiza nikwambie, mimi nimemuona kwa macho yangu mawili haya Rose. Haki ya Mungu na hapa. Nimemuona mwenyewe Rose. Mpaka nikasema, ah, huyu si Rose kweli? Yaani kamili usiamini Rose yupo. Rose hajafariki.
Shabax, Rose sisi tumemfikia miezi miwili iliyopita. Wewe umesema Rose umemuona?
Sikiza nikwambie kitu Buda, usinipinge. Mimi ninachoongea ni kweli, mimi sio chizi na akili zangu timamu. Buda, shemeji yupo. Rose nimemuona mwenyewe. Nimemuona mwenyewe huku nilipotoka, nimemuona mwenyewe live.
Shabax,
Ah, unabisha nini? Sikiza, kama unabisha, twende uso kwa uso na kuonyesha ule pale, twende. Twende Rose. Ah, nisikize mimi basi, twende. Umeona? Unaona? Yaani ndio ujue kabisa ni yule yule. Yule. Zi. Bila kuambia tu yule yule.
Kwa nafasi.
Sikiza, hebu acha ujinga. Umeelewa? Mimi nimekuleta kukuonyesha. Sijakuleta wewe umfuate yule. Sikiza, turudi sasa. Si ushamuona, turudi. Sasa anafanya nini? Hebu achana naye, nisikize mimi, hebu turudi. Wewe turudi, utamfuata mwenyewe kwa muda wako. Wewe vipi babu? Buda, umeamini? Mimi nimekuambia kabisa yule ni Rose, na ndio maana nimekupeleka umeshuhudia mwenyewe kwa yule ni Rose.
Yule bwana atakuwa kafanana na Rose. Sababu gani? Si Rose tumeshamzika.
Buda, usiwe mbishi wakati tunamuona kabisa yule ni Rose. Yule ni Rose, mimi naamini, mimi namjua bwana shemeji yangu. Usipinge kitu ambacho tunamuona kabisa yule ni Rose, usibishane na mimi. Mimi simemuona na mimi namjua.
Unajua mimi naamini yule mwanamke kafanana na Rose. Ila yule sio Rose. Sababu gani? Sisi Rose tumeshamzika. Sasa yule yaani imekuwaje?
Bwana wewe kwa unaona yule unafananisha yule sio Rose, si ndio hivyo? Mimi nachokuambia Buda, mimi namfahamu Rose. Mimi namuelewa Rose shemeji yangu. Yule ni Rose. Na ndio maana nimekupeleka titi futa mimi sikitoka nongola zangu kukupeleka huko kwa sababu nimemuona live yule ni Rose. Amini usiamini yule ni Rose. Mnayemfahamu mimi yule ni Rose.
Rose. Wale watakuwa wamefanana tu mimi nahisi. Lakini Rose ili duniani watu wawili wawili kwani?
Hiyo wewe unawaza wewe kwa wawili wawili, lakini mimi ninavyomjua Rose ni yule yule. Kwa hiyo wewe unachosema si wawili wawili, hiyo unajua wewe, lakini Buda nakwambia yule ndio mpenzi wako Rose.
Wamefanana yaani sana. Lakini sio mke wa mtu kweli yule.
Hiyo utajua wewe sasa. Sasa mke wa mtu unaniambia nini tena ndugu yangu?
Si. Mimi nitamfuatilia vizuri yule mwanamke nimjue ni nani zaidi.
Hicho ndio kilichobakia. Yule ni mpenzi wako ni Rose, ninamfahamu mimi. Kama utafuatilia utafuatilia wewe. Mradi nimeshakuonyesha kwa Rose ndio yule. Mimi sio chizi ujue, ndio maana nimetoka hapa nimekuonyesha na umemuona mwenyewe yule ni Rose. Wewe unafananisha na nani wakati namuamini kabisa Rose shemeji yangu namjua yule? Wewe vipi Buda?
Shabax. Mimi sasa ngoja nilifanyie kazi. Nijue vizuri yule ni Rose kweli au amefanana naye.
Haya, kama uniamini sawa, lakini mimi naamini yule ndo shemeji yangu Rose. Kwa kama utaamua kumtafuta, utaamua kumfuatilia utajua wivu. Lakini yule ndio Rose mwenyewe. Yule yule nimjua mimi be. Hajabadilika, ni yule yule tu.
Nitalifanyia kazi hilo swala.
Haina shida Buda, mimi nakusikiza wewe tu.
Hivyo kijana, nataka nikuulize swali. Nilikufukuza hapa na nimekufukuza tena sio kitoto, watu wote mtaani walikuwa wanaona jinsi ninavyokufukuza wewe. Haya, kilichokuleta hapa tena nini?
Mzee hapa sisi tumekuja kufanya kazi, mimi na rafiki yangu yule pale tumepewa kazi.
Mimi nimempa kazi yule pale, sio umepewa na rafiki yako. Mimi nimempa kazi yule pale, sijakupa kazi wewe. Wewe hapo umefuata nini? Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba badala ya kukaa ufanye kazi, tena umekaa unaangaliana na mdogo wangu hapa tena. Yaani kama maana yake wewe umekuja kufanya kazi mbili, si ndio? Kazi ya kwanza ndio hiyo unaofanya, kazi ya pili ya kumwangalia mdogo wangu. Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Sasa hivi maisha magumu, sawa? Cheza na mshahara lakini usicheze na kazi. Wewe umepewa kazi na ule pale kijana ule. Yule kijana kazi nimempa mimi. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kufanya kazi, basi achana na mdogo wangu. Lakini kama umechoka kufanya kazi, mimi sitokubali wewe uje ufanye kazi huko hapa. Yaani bora hapa akupeleke sehemu zingine, lakini sio hapa. Nadhani unanielewa. Na naongea kwa hisia, kwa feeling kabisa. Kitu kinanitoka ndani ya moyo wangu. Wewe jamaa sikupendi wewe. Na hivi ulivyokuwa mrefu ndo kabisa unanichanganya, yani sikupendi. Yaani umekaa hapa kabisa umekaa na dada yangu kabisa ni wewe. Na labda nikwambie kitu kingine, mimi wewe nitakuharibia kwa ule. Wewe si unakupa kazi kukupa vidili vino vinakutia jeuri kupata 2000 3000. Mimi nakuharibia kwa ule jamaa. Sasa wewe endelea. Nitakuharibia. Fala wewe.